Naam, mambo vipi shabiki? I hope upo good, endelea kuenjoy kila story na update kali. Baki hapa, gusa maandishi yaliyoandikwa subscribe kama ni mara yako ya kwanza, lakini pia utagusa alama kengele itakayojitokeza, utakuwa upitwi kabisa na kila story na update zote ambazo nakuwa na kuwekea hapa. Mchezaji wa Yanga Stephane Aziz Ki ataendelea kusalia katika klabu yake ya Yanga mara baada ya kuweza kuongeza mkataba wa miaka 3. Ifahamike kwamba Aziz Ki ameweza kuichezea Yanga kwa misimu miwili, lakini pia mafanikio yake ni makubwa. Lakini hizi siku za mwisho tumeweza kuona gumzo ambalo aliweza kuliibua akiwa yeye pamoja na Hamisa Mobetto. Picha zimeweza kutapakaa, lakini pia baadhi ya video ambazo zinawaonyesha wakiwa wote, ikiwemo ile siku ya kuzaliwa ya Aziz Ki. Hamisa Mobetto alikuwa ni miongoni mwa wageni ambao waliweza kualikwa kwenye ile hafla fupi ya Aziz Ki, na hapo ndipo mambo yalipoweza kuanzia, yani ukaribu ambao ulienda kutengenezwa baina ya Aziz Ki pamoja na Hamisa. Mpaka muda huu tunavyoongea ni kwamba wapo katika zile moment za mahusiano. Safari ya Zanzibar ambapo Yanga walikwenda kucheza fainali ya FA na waliweza kuibuka na ushindi na kurudi na kombe. Hamisa alikuwa ni mmoja kati ya mashabiki ambao walienda kufuatilia mchezo mzima ambavyo tumeuona hata na sisi wenyewe watu wa pembeni. Lakini pia Hamisa ile siku aliweza kumpongeza sana na tuliweza kumuona katika picha akiingia na kumhagi bwana Aziz Ki. Lakini pia maneno ambayo alikuwa amemwambia siku ile ni maneno ambayo kiuhalisia yanaonyesha kabisa kwamba Hamisa anamhitaji sana Aziz Ki katika maisha yake ya ndoa. Lakini pia Hamisa pindi ambapo Aziz Ki amekwenda ofisi za Yanga pale, basi unaambiwa safari ilikuwa ni ya pamoja. Hamisa pamoja na Aziz Ki walikuwa pamoja kwenda kufanya jambo la kukamilisha Aziz Ki aweze kuongeza mkataba wa miaka 3 ili mradi aweze kusalia katika klabu ya Yanga. Tumeweza kuona mambo mengi ambayo amekuwa akifanyika Aziz Ki pamoja na Hamisa Mobetto, zikiwemo zawadi mbalimbali za magari, lakini pia tumeweza kuona kukaribishwa kwa Aziz Ki nyumbani kwa Hamisa. Yote hayo ni moja kati ya vitu ambavyo Hamisa amekuwa akivifanya kwa hivi sasa, mradi sisi tuweze kuamini anauhitaji sana katika maisha yake yote. Mambo yamekuwa ni mengi, lakini pia Hamisa anazidi kuhakikisha katika mitandao ya kijamii. Aziz Ki naye pia amekuwa ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa wakitupenyezea taarifa ya kwamba anamhitaji. Baadhi ya comment kwenye picha za Hamisa tumeweza kuziona akimsifia, lakini pia vitu vingine vingi ambavyo amekuwa akivifanya Aziz Ki, watu wamekuwa wakiamini kabisa ya kwamba anamhitaji katika maisha yake. Picha ambayo unaiona ni post ambayo imeweza kupostiwa katika ukurasa wa Engineer Hersi, huyu namzungumzia kiongozi mkuu kwenye klabu ya Yanga akimsainisha mkataba Aziz Ki mradi aweze kusalia katika klabu ya Yanga. Baki hapa, hii ni Big Story, subscribe lakini pia turn on notification.